Naomba uandike pamoja nami, mbegu ya kupanda na mbegu ya mavuno. Sasa kwa maana ya jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amesema na mimi kwa ajili ya kufundisha neno hili, mbegu ya kupanda nitakuwa na maana yangu hapa, na mbegu ya kuvuna tutakuwa na maana yake nyingine. Mbegu ya kupanda kwa maana hii inayofundisha hapa ina maana ya kwamba ni mbegu ambayo haina mavuno ya moja kwa moja, ila tutavuna kwa wakati wake Bwana. Ni mbegu ambayo haina mavuno ya moja kwa moja, ila tutavuna kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini maana ya neno hili? Unaweza ukaona tunafundishana habari ya kujitoa kwa watu wengine. Sasa unaweza ukafikiria kwamba wewe unapofanya kwa huyu ndiye atakayekuja kufanya na wewe kwako, si ndio? Lakini kwa neno hili linalotuambia kwamba tunapanda, lakini wakati wa kuvuna ni yeye Mungu anapanga kwa wakati wake. Kwa hiyo unaweza ukafanya leo wala usione mavuno yake leo hiyo hiyo. Amina. Yaani Mungu anakuletea mbegu ya kupanda ambayo muda ule ule unaweza usione matokeo yake. Ikiwa na maana kwamba kumbe kwenye mbegu ya kupanda kuna kusubiri, si ndio? Alafu kuna kuvumilia, si ndio? Alafu kuna kutochoka. Yaani unapanda alafu hautakiwi kuchoka, unatakiwa uvumilie, alafu na mavuno yanaonekana yanakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi tumekuwa tukitaka ije mbegu ambayo tayari ina mavuno. Wengi tumekuwa tunataka shortcut, na ndio maana utaona wapendwa, bila yeye kuwa anatoa sadaka, bila yeye kuwa anasaidia wengine, anasikia kuna maombezi ya kushushiwa gari, na yeye mwenyewe ataambatana kabisa, ataenda kule ili aletewe gari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaratibu wa Mungu hausemi hivyo. Amina. Utaratibu wa Mungu unasema tupande, ndipo baadaye tutafanya nini? Tutavuna. Kwa hiyo mbegu tunazozipanda sisi zinatakiwa ziwe na dhumuni kama nilivyosema mwanzoni la kuvuna, lakini hazina hiyo tunayoikusanya inaenda kukujikusanya wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunayosubiri kuvuna kwa wakati wake ni hazina ambayo tunakuwa tumeshaipanda iko mbinguni. Anasema kama ilivyoandikwa, aliyefanya amempa maskini, haki yake inakaa wapi? Milele. Maana hazina yake inakaa wapi? Mbinguni, kule kusikoharibika, kule kusiko na wezi wala kutu wala nondo. Wapendwa, tunapewa mbegu za kupanda. Mbegu tunazopewa za kupanda ni hapa hapa tuliposema kwamba muda mwingine utahitaji kufanyika baraka kwa mtu mwingine. Hiyo ni mbegu ya kupanda umepewa. Amina. Wewe unadhani mbegu ya kupanda ni ipi? Kuna neno linalotokea hapa. Shetani hung'oa mapando. Naomba useme shetani hung'oa mapando. Andika pia hapo, afu utaandika na maandiko. Shetani hung'oa nini? Mapando. Na hapa ndipo anapotuvurugia. Sisi hapa tumeshaelekezana kwamba tunapofanya kwa watu, tunapofanya kanisani, tunafanya tukiweka hakiba zetu mbinguni, si ndio? Na andiko limetuonyesha kwamba yeye atatupa mavuno kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ala shetani anang'oaje mapando? Anakupa mbegu, labda ni mtu anahitaji. Huyo mtu atakuja kwako ili umsaidie, na wewe ukafanya katika moyo wa upendo kabisa, kwa furaha kwamba kwa kweli huyu nimsaidie. Baada ya muda kadhaa utaanza kulalamika, huyu niliyemsaidia mbona leo hata hanipigii simu? Huyu niliyemsaidia najuta, yani kwa nini hata ile hela yangu siku ile nilimpa? Ninajuta sana, hata siku ile nilimkopesha chumvi, maanake mimi leo nimeenda na ninajua nayo ameninyima. Ninajuta hata siku ile nilimpa viatu vyangu akaenda akaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuwa amesha kutoka kukuondolea neno ambalo limesema kwamba ulipofanya ulifanya kama unavyofanya kwa Bwana. Amekurudisha kujua ulifanya kama ulivyofanya kwa mwanadamu ambaye ulitegemea kulipa yeye. Haleluya. Shetani anakuja anaondoa msingi wa neno la kupanda, anaharibu, tunatoka kwenye msingi, kwa hiyo hatufikii wakati wa mavuno.